Moja kati ya swali ambalo najiuliza sana, huyu alikuwa anawaza nini? Yaani ulikuwa, what was the idea behind it? Yaani ulikuwa umekaa unafikiria nini?
Ngoma inaitwa Sir God.
Sagodi
Inaitwa Sir God.
Really?
Yeah.
Hapa namuongelesha Kinyakyusa sasa Sagodi.
Oh. Na ndio maana kina Emmanuel wapiga ngoma, unajua Emmanuel wa kwanza ameshinda mchongo pesa.
Noma.
Yeah.
Wa pili kapiga baa za langa.
Yes sir.
Emmanuel manake ni Mungu pamoja nasi.
Yes sir. Na sisi
Nasi.
Na ngoma
This song inaitwa
Sir God.
Sagodi.
I say, what's that all about, man? Mungu yu nasi right now.
Yeah. Mungu yupo nasi kila siku na ataendelea kuwa na sisi.
Yaani Mungu ache kujua lugha international, ajue Kinyakyusa yani na nawe.
Yeah. Kinyakyusa bana. Nimeimba Kiswahili bana.
Ni Kiswahili sema ile namna
Nimeimba Kiswahili. Sema
Oh, unahisi Mungu
ile.
naongelea
ajua Kiswahili?
Ile namna ile.
kwa jinsi nilivyo twist.
Ni almost tunasikia tununu, tombombo. Ni kama wakaribia kuisikia fulani.
Unahisi Mungu ajua Kiswahili?
Mungu kwani Mungu sio binadamu, kwa sababu ukimweka kwenye kipengele cha binadamu utahisi kuna vitu hasikii.
Kweli.
Yeah, kwa sababu yeye sio binadamu, kwa hiyo kuna mambo mengi anaweza kufanya binadamu hawezi kuyafanya.
True say. Mungu anaelewa kwa hata usipoongea anajua unachohitaji.
Yaani usimweke kuwa mwamba, yaani usimweke kuwa mtu.
So mwamba.
Yaani sio mtu. Ukimweka kuwa mtu unahisi kwani ataniona hapa nilipo.
Sasa kama sio mtu kistaili gani? Ametumba kwa mfano wake, anamaanisha ni kama hivi.
Lakini hatuwezi kumweka, huwezi mfananisha na sisi sasa.
Yeah, yani lakini yeye sio binadamu. Huwezi kumfananisha na binadamu.
Kwa mfano wake.
Hamna, lakini hamumfananishi nyinyi na wewe.
Si niye kasema.
Sawa, lakini hapana, hebu.
Kwa sababu yeye angekuwa kama sisi tulivyo, angekuwa na hasira sana kwa mambo yanaendelea kufanyika.
Adamu hataki kuelewa. Si ndio eh?
Sema anasamehe.
Inawezekana tusingekuwepo mpaka sasa hivi.
True.
You're right, you're right. Mbaya 47 ni mtoto wa mchungaji. Kila mtu anafahamu.
Can I get an amen?
Okay.
Amen.
Amen.
Umeona mtoto wa mchungaji.
Na ni kwa nini a practice ile kitu mshua anabonga na crowd kila siku, kila Sunday?
Ndo
Itafika wakati tu.
Si ndio eh?
Muda ukifika, muda sahihi.
Una ndoto hizo someday?
Na ndoto hizo sana.
Ni
Za kuwa mchungaji.
Itafuatana na huduma. Unajua kwa mchungaji huwa uamui kwa wenyewe wanavyosema.
kumtumikia Mungu kwa design yote.
Huwa uamui ni kitu ambacho huwa kinakujia wewe mwenyewe automatic, unataka kukua.
Oh, okay.
Wakati unafahamu kabisa kwamba mshua ni mchungaji, anakemea mambo yote ambayo yanaonekana hayampendezi Mungu. Siku ya kwanza kwenda kuchora tattoo, on your mind, yani ulijiambiaje yani kwamba yani?
Sio tattoo tu, kwanza muziki ulikuwa mimi nianza, sio muziki.
Muziki is not a big deal, tattoo.
Yaani naongelea muziki kwa maana ya kasheshe. Ilianza kipindi ambacho naanza kuproduce, nianza kuproduce wakati mdogo sana. Kwa hiyo nyumbani walikuwa wanakuja wasanii wa Bongo Flava.
Wewe.
Kwa hiyo ilikuwa akija wale wa Bongo Flava, kuna muda dingi anaenda mpaka anazima nini?
Main switch.
Luku, main switch.
Main switch ile anaizima kwamba da mambo msete nyumbani kwangu. Yaani ilikuwa ni utata sana. Ilikuwa sio rahisi. Lakini baadaye baada ya kuanza kujitegemea ndo mambo mengine yote yakaendelea. Tattoo sikuchora wakati nipo nyumbani.
Ila anakuelewa sasa hivi.
Alivyoona
Ananielewa sasa hivi sasa anaona mwenyewe kuna kitu anapata pia.
Adam alikuwa akuuliza alivyokuona na tattoo sasa hapo.
Sasa hivi sidhani kama ameniona tattoo.
ajai.
Hajakuona?
Hajawahi.
Okay.
Angalia video zako.
Na hata nikienda nimekutana naye mwanzo, hata huwa kila mwaka naenda. Nikienda huwa na kula
Piga shati
Unakaa.
shati fulani ndefu.
fulani nini. Sema bidi tu akaushe, sio utafanyaje sasa?
Sema
Au akiongea ongea una play ngoma pale. Hivyo hivyo.
hivyo hivyo. I see you man.
Yeah.
Agodi. Hivi sa nature, ni vile nature anajiita sa God.
Yeah.
Saneta.
Sasa nature.
Ona kwanza anapomuita huyo Sagodi, Sagodi.
Sagodi. Sagodi.
Mkani ni yuko tu hapo.
God.
Sema washikaji zangu ili tusibonge sana, tusikilize.
Yeah.
Mimi nilivyoisikia nikaona da kwa haraka haraka, yani ukikurupuka Sagodi. Si umenielewa eh?
We uzuri wa mziki wa Baddest bana, unaongea lugha rahisi sana, lugha ambayo kila mtu anaelewa, yani haikusumbui, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
Nice one Sagodi. Wife wako namchiti sana. Kama baby amuongeze angalau kabodi nini ili utulie kidogo eti.
Naomba haya muongeze kidogo. Yeah. Sitaki kuhama.
Sagodi ana kazi nyingi. Lakini James tupa tupa.
Aha.
Sagodi unamwambia nini? Aongeze nini, apunguze nini kwako kaka?
Bana, aondoe wanafiki.
Oho. Kwani
Utajikuta uko mwenyewe ujue.
Umeanza na spidi.
kumetokea nini kaka?
Soka la bongo kaka, unafiki mwingi.
Wewe sasa.
Kwa kama watu laani kaka, tupe habari bwana.
Ndio hivyo, si umeniambia nichague ambavyo Sagodi naomba natamani aviondoe.
Wanafu, mnashangaa na wewe pia upo.
Sasa
Kwani
Ulisema niondoe wanafiki wote. Sasa ulitegemea nini?
Sagodi.
Kumbe na wewe haumo ndani.
lakini kuna maswali Kuchagua.
Sagodi.
Yeah.
James Tupa Tupa, karibu sana kwenye Nje ya Chaki my brother.
Aha.
Leo tunazungumzia kitani, tunazungumzia kuhusiana na afya ya akili.
Eh bwana.
Umeona eh? Jamaa anaitwa Kitoto 889 anasema afya ya akili haijawahi kuwa na tiba kwa nyakati hizi. Kila mtu ni mwanga wa hili jambo. Msingi ni kuvumiliana tu, tukilitambua hilo tutaishi kama wagonjwa tunaolala wodi moja, hatuwezi chekana. Mimi ni mgonjwa mimi ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa, sote ni wagonjwa. Tunatofautiana muda na kuzidiana, lakini wote ni wagonjwa wa akili.
Chanja kaka, chanja, chanja.
Ipelile.
Kakangu, kitani nasema utajuaje mtu ana tatizo ya afya ya akili? Kwa kuona dalili gani?
Mkikaa naye anafanya hivi. Ukimwona mtu
Mtu mwenye mafua bana, usifanye.
Sasa kwa sababu gani?
sasa wewe soma hiyo nakupa mimi sasa.
Mimi bwana mafua sifanyi hivyo.
Sasa ndio hauna afya ya akili.
Kubwa wewe hauna sasa, umenyoka.
Nikajua wenye mafua ndo kama
Sema kuna ile mshikaji wenu alikuwa mtu fresh tu nini msafi nini nini. Lakini mara papo anaanza aogi nini na kijasho fulani nini. Unaanza kumuona afu kama hapendi kubonga sana nini anakausha nini.
ana nyuti.
Ndio inaanzia hapo.
Sijui, lakini I'm just saying hiyo ni experience mimi alikuwa ni hadisia hapo.
Ni vitu mimi tena.
Mimi alikuwa atuhadisia ufea hapo.
Sagodi.
Okay. Vitu vingi, ni mambo mengi sana. Kuongea kupita kiasi, kukaa kimya kupita kiasi.
Lazima ubalance.
True.
Ni vitu vyote hivyo vinaingia.
Confidence sana, toa mikono mfukoni, toa mikono mfukoni bwana.
Confidence sana kupita sasa kuna kitu nimekizuia hapa.
Okay.
We Sagodi.
Tatizo ya afya ya akili ipi? Maana vichwa viko viwili sasa na akili hazitegemeani.
Umeona shida inaanzia hapo.
Sagodi.
Kwenye mitandao mtu anazungumza, unaona sehemu ambapo amefikia akili ya kawaida haiwezi kufanya kazi. Yaani mtu ni chawa wa bosi fulani, lakini kuna vitu anavifanya mpaka yule bosi anasema no, lakini huyu kiukweli huyu hawezi kuwa sawa huyu.
Bosi mwenyewe anatubu hivi.
Yaani so nakumbuka hadi Sugu alipigaga ile moja ile sasa mnamletea upambe mwana mpaka mara bosi mwenyewe anaona kabisa machizi nini wamezidisha upambe.
Tumeleta uchawa paka bosi na mind bwana.
Kantini mnamchana hapo ingefika mjengoni nini mnampa.
Akausha nini?
Amumpende mwana, mwambie ni ukweli. Ndio hizo. Yaani unakuta mtu msemaji wa timu fulani au ni figure kwenye football, sawa, au kwenye music, namna anavyomzungumzia mtu anavuka ubinadamu, anavuka professionalism, anavuka uchawa.
Ay ay ay. Ay.
Yani anaenda kwenye level ambayo utu unamtoka kaka, anaenda kwenye level ambayo ameshatoa kila kitu, kabaki yeye kama yeye.
Utu unamtoka. Ay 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 ay. Cha.
Ndio hayo matatizo ambayo tunayazungumzia sasa.
Nani kafanya nini kaka?
Matatizo yenyewe sasa, ubaya wake ni kwamba yana kichocheo. Kichocheo hela.
Hela sasa lazima. Hata kama huna afya ya akili kuhusu hela.
Sasa kuna watu inawazibua.
Sema sasa kukosa na yenyewe, unajua kukosa pesa na yenyewe ni trigger ya mambo ya afya ya akili.
Jay-Z alisemaje Jiga, au sio?
Of course.
Jiga alisema moja kugundua masuala ya kuwa kubreak, kuvunjika ni utoto. It's childish to be broke yani.
Okay.
Okay.
Yani kwa hiyo kama ni mtu mzima ni afu hauna kitu yani, yani masuala ya kupigika nini yatakuwa hiyo procedure inapitia kipindi fulani, hauna kitu nini, unajua dive kumbe kutukua na hamna kitu ndo style hii.
Ni kweli lakini
Unapiga njano unatoka pale unaendelea nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama mtu mzima afu umepigika bado wewe ni yani wewe
Yanaendelea.
ni utoto kwa sababu
huo ni utoto, alafu mpunguze utoto bana.
yani mtoto unajua ana maana gani?
Bana. Watu wapunguze utoto bana.
Hiyo damu alipoipiga
Ana maana
Sasa una muda mrefu kwenye maisha yako unafanya nini saa hiyo?
wa kufanya mambo.
na ana kitu unajua
Mwingine hakuwa tu blessed.
Unambishia Jiga? Unambishia
Mimi namkubali Jiga, lakini sasa hamna, kuna mwingine tu inawezekana ulikuwa unavyo vyote vimepotea ghafla.
Hakuna mambo ya ubless. Sasa
utoto.
Umedhulumiwa.
utoto huo.
Unajua utoto unaingia wapi?
Childish.
Utoto unaingia, mtoto unajua hajui anachokifanya.
Ndiyo hiyo.
Akitokea mtu sasa hivi akakuuliza, Mina, hebu niambie kwa mwezi mmoja mafuta unatumia shilingi ngapi? Petroli. Kama hujui, huo ni utoto.
Na una gari unaitumia siku zote.
Na una gari unaitumia kila siku. Kwa mtoto kwa sababu hajui na hatumlaumu. Lakini kwa wewe inabidi ujue nimetoa 30, nimetoa 40, uwe na budget. Mtu akikuuliza, Mina, hivi kwa siku, kwa mwezi unatumia umeme shilingi ngapi?
Za hivyo yani.
Yani hivyo nani, yani hivyo vitu vyote inabidi uvijue. Bajeti yangu mimi kwa mwezi ni 2,600,000 kenge.
Kama sijajua mimi mtoto.
Utoto huo. Ndo
Utsotso.
Hapana.
anachomaanisha Jiga kwamba lazima ujue naingiza.
Huna budget.
Sasa
Lakini life is not the same for everybody.
Hayafanani ndio maisha ya
Kuna yule tu anafanikiwa akiwa na 50.
nakuelewa.
Sio kwamba hajahustle, amehustle miaka yote, lakini amefika 50 ndo kuna namna amefanikiwa.
Alafu pia Jay-Z naye asijikute sijui ile ni au tunamchamba Jay-Z.
Na kuna yule tu mapema. Jay-Z mwenyewe mwana tu.
Au tunamchamba Jay-Z
Mna
Mwenyewe
sasa.
watu wana utoto mwingi bana, watu wana utoto mwingi bana, acheni utoto bana, make money bana.
mwanzoni si alikuwa jela tu yule.
Hii sasa ndevu zote hizo tu soko style gani?
Utoto upo.